Kwa Paula kwa sababu nimeambiwa za chini chini kuwa miongoni mwa nyimbo moja tunakwenda kuiona video vixen ni Paula. Nimeambiwa sasa imagine Paula yupo kwenye video itakuwaje? Hiyo nimeambiwa tu, sijajua, lakini nimeambiwa video ya pili video vixen mama mkwe Paula. Nimeibiwa. Alafu ya tatu video vixen ni baba yake Paula. Maanake tunakwenda kuangalia video tatu zote zimehusisha familia moja. Imagine itakuwaje? It's a movie. Niwaambie tu mabibi na mabwana, warehouse imetakata. Waandishi wa habari kama hivi unaona, wamulike waandishi wa habari, waandishi wa habari wote. Hii ni show moja classic. Niwaambie tu Marioo ameonyesha utofauti. Tunaposema amekuwa kwenye mziki, amekuwa kwenye industry. Na hiki alichokifanya hapa, hata BASATA wataona haya, kwa nini wamemnyima tuzo yake. Na watu wote wanahusika kwenye tuzo au waliokuwa wanapiga kula wataona haya, wameshindwa kumpa haki yake ya msingi, kumnyima tuzo. Kwa sababu angalia classic hizi show tumezoea kuziona kwenye ma MTV huko tunaona wenzetu, lakini tazama hapa ukiingia show ilivyopendeza mwanzo mpaka mwisho. Tazama kwanza maandalizi yalivyo, tazama red carpet kwa tamu. Hii inaonyesha kuwa jamani, Marioo amekuwa, na Mungu amsaidie kwenye hii kazi yake anaenda kufanya, basi rudishe riziki aliyotoa. Kikubwa nimwambie tu ameamua kuwekeza kwenye mziki, awekeze kwenye mziki. Mapenzi asiyape nafasi kubwa sana, mapenzi asiyape nafasi kubwa sana. Hilo ndio kubwa la kumsifia na kumwambia.
DC, nataka nikuulize kitu. Tukitazama nani Paula kwenye mahusiano mengi ambayo ametoka, asilimia kubwa huwa anatumika kama video vixen. Kwenye hili nalo pia umezungumzia swala hilo. Huhisi kama Paula anatumika labda?
Ndio amejichagulia maisha hayo. Yeye na mama yake wamechagua maisha hayo.
Amejichagulia maisha ya kutumika.
Wewe mama yake kishaanza kufanya promo, anatuingilia kwenye promo zetu kwa tunafanya sasa hivi anafanya yeye. Wamechagulia maisha yao kutumika. Kwa hiyo sio dhambi mtu akiamua kuchagua upande huo.
Yaani okay, Mwijaku ambacho aliuliza huyu kwamba mnasema Paula na Marioo hapo kwenye mahusiano serious, akauliza sio inaweza ikawa ni project za kutumika tu baadaye ikapita.
Sasa kama ikiwa project ya kutumika, si mwanamke ndio ameamua kujiweka kutumika. Kwa sababu wewe ukija nyumbani kwako nakwambia nitandikie, ukikubali kutandika si maamuzi yako.
Kujitengeneza hivi.
Nikwambia nipikie, ukubali kupika si maamuzi yako. Unaweza kusema bwana mimi sipiki mpaka au sipiki mpaka uniletee barua. Kwa hiyo mimi nikwambia nifulie, ukaweka kucha zako pembeni ukanifulia. Kwa hiyo mimi nikwambia usifunifulie. Inatakiwa uwe na akili.
Okay, DC, jana Marioo bwana alifanya interview na kitu ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza na kolabo mbili ya Mbosso na Diamond, lakini zile kolabo hazipo kwenye albamu zake zote, na aliulizwa kwa nini?
Na zile collab mdogo wangu haziwezi kutoka kwa sababu sifa moja ya Mwambino ukimfunika nyimbo haitoki.
Kwa nini?
Na mule Marioo aliamua kuua. Mimi nimesikiza, mimi nimezikiza zile demo, nimezisikiliza. Mimi ni mtu wa kwanza kuzisikiliza. Hata hizi video leo kabla hazijaja hapa mimi niliziangalia. Nilivyoziangalia hizi video nikasema hizi video za moto, kwa sababu video Vixen na video King wote walitumika ni wa moto. Huku Paula, huku mama yake, huku mzee. Unaonaje kitu kwa kikali? Kwa hiyo nikwambie tu alichokifanya Marioo kwenye hizo nyimbo, hata ingekuwa mimi ningekuwa naimba nisingekubali kutoa. Yaani mtu kaja na mtazama afu ananifunika, kwa sababu na kikubwa kinachowatisha Marioo amefanya National Anthem ile alofanya na Harmonize, ule wimbo ni mkubwa. Naogopa. Kwa hiyo akahisi hapa nitafanya nyimbo gani nyingine nivo. Kwa hiyo akajitahidi wale kuufunika, wakajikuta wanafunikwa wao.
Okay. Sawa. DC, kuna baadhi ya watu huwa wanamuonea huruma sana Marioo kutokana na kuingia kwenye mahusiano na Paula. Kuna watu wanasema Marioo, ukiingia kwenye mahusiano na Pau ni lazima huwe unamhudumia Pau na mama yake. Kwa jinsi tunavyomtazama Marioo, ana uwezo wa kufanya hicho kitu?
Sasa Marioo hela anazo, lakini sasa anaweza akafilisika. Kuhusu kwenye hela, hela anazo, ila anaweza akafilisika.
Anaweza?
Maanake wale wanajua kutumia hela.
We.
Wale wanajua kutumia hela, hela wanajua kuitumia kwa kweli.
Na Pau she's expensive unajua eh?
Nisikufiche. Lakini sasa expensive kwa ipi? Yaani anaongozwa na mamake yule.
Ana duka la milioni 500, japo kwa sasa hivi alionekani.
Sasa duka si hela ya Harmonize ile, duka ni hela ya Harmonize, kila mtu anajua. Duka ni hela ya Harmonize. Kila mtu anajua. Kwa hiyo sasa hivi wafungue duka ndio tutajua kweli Marioo ametumika. Lakini sasa hivi unanunua nguo utasema expensive. Yaani Marioo ashindwe kununulia nguo yeye mtoto wa kike. Marioo ashindwe kumnunulia nguo mama yake. Yaani wafanye investment ndio tutasema Marioo katumika.
Okay.
Kwa sasa hivi hata waseme wale wafanye nini, ni hela za kawaida.
Unahisi kufungwa kwa lile duka ni kutokana na kuishiwa kwa pesa kwa sababu ametoka kwa Harmonize ama?
No, sio kuishiwa kwa pesa. Duka linataka commitment. Biashara ya duka inataka commitment. Biashara ya duka inataka mpango. Kwa sababu usifikiri shabiki wa Paula ndo atakuja Bidhaa yako. Hata ukifungua biashara leo, usifikiri rafiki yako atakuja kununua. Rafiki yako hawezi kuja kununua hata siku moja. Anayekuja kununua sio rafiki yako. Rafiki yako hawezi kukusupport wewe mafanikio. Hakuna rafiki anayemshika mwenzie katika mafanikio. Kwa hiyo duka limefungwa kwa sababu yeye alifungua biashara kuhusu na fan base kubwa na marafiki wengi watakuja kufanya biashara. Hiyo ni kosa. Unatakiwa unapofanya biashara muwaze, mtazame mtu mnene. Usijitazame wewe na watu wanaokuzunguka pota bwani ize tukeli, mtazame yule, sema mimi customer wangu nataka awe
Kwa mbali labda.
Tabu Mtingita.
Tabu Mtingita, okay.
Angefanya biashara, lakini alijitazama yeye na marafiki zake. Viguo vinamtazama. Kwa hiyo ilikuwa lazima afunge. Kikubwa tulimwambia sasa hivi ipo mkono salama kwa Marioo, chini ya Aba producer, anaweza akapa ushauri mzuri akafanya biashara. Lakini kikubwa tuseme tu, usiku wa leo umekwenda kuandika historia kwenye taifa hili. Usiku wa leo umekwenda kuonyesha kudhihirisha kuwa Marioo ameamua yani kuinua mapanga sasa. Maana hapa ni ushindani. Imagine show kama hizi zamani mlikuwa mnaziona kwa Harmonize, show kama hizi mlikuwa mnaziona kwa Alikiba, leo Marioo anathubutu.
Yep.
Mshanipata? Leo Marioo anathubutu. Kuna watu walitamani kuweka event leo. Kuna watu walitamani kufanya vitu baada ya kuona maandalizi ya 3D wamekimbia.
Okay.
Kwa hiyo niwaambie tu Marioo amekuwa sasa.
Sawa.
Huu ni wakati wake atafute hela, apate pesa, invest.
Sawa sawa. Kwa kumtazama Marioo na Pau, kuna ndoa pale tumemwona Dula leo
Sasa bwana DC.
Ndoa hakuna, ndoa hakuna, no, ndoa hakuna, ndoa hakuna.
ameoa.
Tumeambiwa mwezi wa 7 DC.
Yaani wale nisikie, mimi nimo kwenye ndoa, wanaoingia kwenye ndoa wanajulikana.
Hadi
Pale ni wakae watumiane, kila mtu amtumie mwenzie friend with benefit. Huyu amtumie mwenzie aende mjini na huyu amtumie mwenzie yake apate endorsement. Hicho ndio kikubwa. Lakini ukisema swala la ndoa, jamani, ndoa sio kwa hapa wadogo zangu. Alafu muoaji asemi.
neno moja kwa Dulla Makabila leo ameoa DC.
Yaani wewe ukitaka kuoa, I'm so proud of him, nimempongeza sana ameoa. Wanasema sisi Waislamu tunasema ndoa ni sunna.
Sawa sawa.
Ni sunna kubwa ametekeleza. Kwa hiyo tumuombee dua, ni nusu ya dini. Tumuombee dua. Mdogo wangu simu yangu hiyo. Ndoa ni nusu ya dini.
Sasa bwana DC, tunaokoaje wasanii ambao mfano kama sasa hivi Marioo amefanya kitu kikubwa, tunaokoaje kupata yale makolabo ya mbele ambao kama kina Diamond amefanya matukio afu ameondoka?
Ndio. Marioo usimfananishe na Mwambino. Mwambino alikuwa anaomba kolabo. Sasa hivi wa Nigeria waombe kolabo kwa Marioo. Yaani msikemishe maisha, kemishe maisha kabisa. Yaani Marioo amuombe kolabo Davido au Wizkid. Wao ndio waombe kwa Marioo. Zama hizo zimepitwa.
Sure.
Yaani mnataka tuige mambo aibu kwa kutia Mwambino? Kwa sababu tunajua kila mtu anajua Mwambino alikuwa anaomba yeye, anabegi na analipa. Sasa hivi wao wamuombe mtu kama Marioo na walipe kwa Marioo.
Kuna ubaya kwa msanii labda wa Tanzania kuomba collab na msanii wa Nigeria kama
Sio mbaya, lakini mziki wetu umekuwa kwa sasa. Yaani ni muda wao kuomba kwetu.
Sawa sawa.
Leo umeona vizuri Zuchu, umeona NSB amemuomba Zuchu kufanya remix ya nyimbo yake. Ndio tunataka vile mziki ukue.
Lakini tukienda nje show kama
Achana mambo ya nje wewe. Huu ni utamaduni wetu, mziki umekua.
We just finish.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.